Mboga ndo maana hiyo mboro yako yenye unanidigidhanga nayo ndo.
Unamaanisha nini?
Ngoja, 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 ngoja.
Anamaanisha nini? Unamaanisha ude mwana anamaanisha nini?
Ngoja bro, ngoja. Ngoja, eh wewe unaongea mbaya walai. Ah ah ah,
Anamaanisha nini? Unataka kusema
Kuongea vibaya, si naomba ukweli ndo
ngoja.
bro, unataka kusema ukwangi certified na mimi?
ajue. Na mimi namwambia ukweli ndo ajue. Ah, sikuangi, sikuangi, sikuangi.
Unamaanisha ukwangi certified na mimi? Eh? Na leo nilikupea nini wakati unasema hivyo?
Ah, ulinipea
Nilikupea nini
Ah ah, bro,
nini?
unamaanisha?
bro.
Ulinipea nini?
Ude mwana anaongea shit.
Nikuulize.
Man, bro, kwani ukwangi certified na mimi?
Si ni ukweli, si mtu mwambie ukweli ujue, ajue ukweli, ajue ukweli.
Ukwangi certified na mimi? Eh? Unamaanisha
Hello guys manzi, this is True K TV kama kawaida, you are number one. Simalizi yangi. Thank you sana manze kwa venye mmekuwa mkinishow hiyo support na washukuru sana. And today kama venye mlisema ni vizuri nikifanya loyalty test na wafuata immediately na try kufanya follow up. So nimefanya follow up ya wase na sasa ni around saa 3 saa 4. As in ndo time yenye nimepata huyu msee, ni msee huku wa job. Nimetry kuwa trace watu wawili na wamenipatia only 20 minutes. So siwezi ongea zaidi. Nataka kuwasikia venye kuko bro. Ni aje?
Niko fiti.
Ehe.
Yeah.
Kwanza nikwambie pole, labda kama kuna vitu mbaya zili happen, lakini at least nimekupea sasa chance tuongee vizuri hapa, tuzungumze, tuone kama tunaweza rekebisha mahali labda paliharibika, kitu kama hiyo. Unaonaje?
Okay, unataka tu
Kabla nikwambie kitu nataka, hebu nikumbushe jina.
mimi naitwa Kedi.
Kedi.
Yeah.
Yeah, Kedi. Na Kedi nilisikia ukisema wewe ni mwanamuziki, si ndio?
Yeah.
Huku hatukupata chance ya kuongelea muziki sana, lakini unaweza tuguzie tu kidogo ndo tuingie kwa madamu hapa. Maana naona amebonda manze tangu akuja hapa hajatuongelesha. Ehe.
Okay, unataka
Okay, unaweza tuambia like ulianza lini, channel yako inaitwaje, labda pale labda kuna mtu anaweza kufuata pale akuangalie, si unaweza feel poa pia.
okay, nilianza music 2014, then YouTube ni KDD.
Yeah. KDD.
Yeah. KEDDY then DY.
Uh-huh.
Mnaweza ni follow, mtacheki my music.
Yeah.
Yeah.
Okay, tutaachilia link, utatutumia link yako, tutaachilia hapo sawa, chini ya hiyo video.
Okay.
So Mr. Kedi, wacha nigeukie hii pande ingine nione. Hello madam.
Oh, oh.
Mambo. Manze siongee tu, siko ubaya. Manze nimekuconvince hiyo masaa yote, nimekwambia tu ongea. Sawa, siko ubaya. Okay. Hebu tukumbushe jina.
Nora.
Nora.
Mm.
Yes, Nora, kama venye tu nilikuwa nimekwambia, nimeleta KDD kwa nyumba na ningetaka mkae chini muongee kama watu wazima, tuone kama labda kuna venye mnaweza sikizana, tuondoe zile maneno mbaya mbaya, kwa sababu mi naamini zile maneno mliongea mkiwa na hasira, na maybe mnaweza ileta wazi na msikizane, muendelee kama venye mlikuwa mnaendelea. Ama unaonaje?
Sijui nikujibu nini.
Mbona hujui unijibu nini? Kwa sababu niko sure 3 years hizi isha na 3 minutes. Sasa unajua.
Najua but kwangu inaweza isha.
So umesha sare hiyo story.
Somehow.
But okay, ni somehow. So somehow hapo tuko na chance. Unaweza msikiza labda.
Ama nikose.
Yeah, si ndio?
Mhm.
Mr. Kedi.
Yeah.
Yeah. Nimekuletea mpenzi wako hapa. Do you think ukipata another chance mnaweza elewana na life yenu iendelee vizuri?
Inategemea after tumecommunicate.
Ndio huyo hapa, communication iko hapa. Unaona? Kwa sababu mimi ndo niliharibu, nimeamua kurudishanisha. Sawa? Sasa ndio huyo hapa. Haya. Mnaweza piga story sasa. Mimi nitakuwa tu nawapea mic. Tusikie tu kama labda mtaelewana. Yeah. Mimi kwanza furaha yangu ni muelewane. Sawa? Kedi, piga mistari ndugu yangu.
Okay, unajua after nibonge, udem alinicost, then nika lose everything, nika lose yeye.
Hujamlose ndio huyu hapa bro. Bado hujamlose. Not unless sasa mistari yako itakata. Amekwambia somehow.
Unaona? Kama ni mimi ningeambiwa somehow na chip in mbio mbio bro. Jipe jipe jipe, piga maneno ndio huyo mrembo wako bro. Usiniambie mimi, mwambie ndio huyo hapo.
Okay, mi kitu nataka kujua kwanza, alianza kunicheza when?
Ha, unajua sasa ni kama unaniuliza, aya sawa, wacha tutumie tu mimi. Haya, amekuuliza ulianza ulimcheza. Inakaa wana lakini ni sawa. Ulianza kumcheza bro? Alishakwambia sijui yeye alikucheza na nani na nani na nani. Mimi ingekuwa ni mimi in your shoe ningemuuliza mama, okay, hii ni sawa, isha happen. Si ulimcheza na Sophie, right?
Z.
Huku mcheza wewe.
Mi sikumcheza na Sophie. It was just a
Sikia venye anasema. Tuko umecheza?
Mi sikumcheza na Sophie. It was just a prank, nilikuwa nataka huyu dem anisupport juu nilikuwa nimemwambia.
Nini?
Eh.
Aya, acha nikuje kwako. I think wewe ni msichana. Before ukasirike, before uongee kitu mbaya, unafaa ujue kwanza Sophie pia ni msichana mwenzako. So anything utaisema hapa, ujue maybe itakucost kesho, sawa? Sophie na wewe. Ulikuwa unajua Sophie?
Si nilimjua through yeye kwa simu yake, but sikuwa najua Sophie, nilikuwa namjulia tu kwa simu.
Ulikuwa unamjulia kwa simu.
Mhm.
Okay. Alisema huwa Sophie anamtumia do. Ni ukweli?
Yeah.
So ni ukweli.
Mhm.
Na ni ukweli huwa anakupatia do huyu msee? Nimeguza ndipo. Eh?
Hiyo swali ni ngumu kujibu.
Kwa nini mbona? Mimi nikipewa pesa sema, huu nipea pesa huu mtu. Eh? Kama anipea nasema, hujai nipea ene. Sema ukweli. So, sema ukweli. Ashikupea pesa.
Sometimes.
Sometimes he used to give you money, si ndio?
Mhm.
So, at least unajivunia unasema unakumbuka yako kwa uzuri, si ndio?
Yeah.
Aya. So, niko sure mnaweza taka kuongea muelewane. Si ndio?
Mi sioni tukielewana na yeye.
Huwezi elewa, huwezi kosana na mtu ukicheka. Niko sure tu bro. Ako sawa. Mimi ingekuwa ni wala singenyamaza sasa.
Mbona tusielewane? Mbona tusielewane?
Ehe.
Juu anajua alikuwa ananicheza, that's why anasema tuwezi elewana.
Nilikuwa nakucheza.
Yeah. So sisi taka tena tuanze kukeleleshana huko. Nataka niambie alianza kunicheza when?
Haya, swali ndio hiyo.
When? I can't tell you, but kitu naweza kuambia si ulijua tu nilikuwa nakucheza.
Ulikuwa unanicheza na huku niambia?
Lazima nikwambie.
Yeah, lazima uniambie juu tulikuwa tuna date. Then lazima uniambie ulikuwa unanicheza, nijue. Huwezi niambia ulikuwa unanicheza hivyo na uniambie ati huwezi niambia, cause wewe ndio ulikuwa unajua. You are the one. Yeah. So nataka kujua ulianza kunicheza when? Yeah, before niambie ati huwezi niambia. Sasa itabidi uniambie juu hiyo ndio kitu nataka kujua. Juu mimi nimelose vitu mob, nikalose Sophie, nikakulose wewe. After nilikuwa nategea nipe hiyo do yako nipea, and then nime waste my energy. So what I want, uniambie ulianza kunicheza when? Yeah.
Haya.
Nikujibu.
Eh.
Since I knew Sophie, na by the way, hadi nashukuru tu Mungu huyo Sophie alikuacha. Kwa sababu nilikuwa naziweka kwa kiatu yake, anakutumia do, unanipea. Msichana wenyewe anafanya kazi ya umaid huko, mali yako Gulf, and you know the way those people are.
So si alikuwa ananitumia hiyo do na kupea. Kwani sikuwa nakupea hiyo do?
Sasa, juu ulikuwa unanipea, juu ulikuwa unanipea.
Then si nilikuwa nakupea do, sasa kumaanisha guy, nilikuwa nakupea do, tulikuwa tunakula nawe, so huwezi niambia ati sasa eti thank God eti ulini Sophie. So what? Si nilikuwa nakupea do?
Mimi si nilikuchudili na Sophie.
Then after kukupea do umenikula vitu zangu, nimekupea do, uniambie eti ni deal na Sophie.
Eh.
Huwezi niambia eti ni deal na Sophie.
Haya bro. Twende tu pole pole. Unajua hakuna haja ya kukasirikiana.
Juu huyo dem alifaa nitumie do, nilikuwa nafaa kufanya albamu fulani, sikufanya sababu hakunitumia do. After hizo vitu kwenda hivyo, huyo dem akanikataa, wewe ukanikataa, so wewe sasa nataka kujua ulianza kunicheza when after tuachane.
Unaweza kopa.
Yeah.
Unaweza kopa pia.
Mi nataka kujua tu ulianza kunicheza when.
Bro, unajua?
Huyu dem nikaa ananichezea huyu.
Bro.
Amenikula vitu mob, nimespend, ananiambia tena eti tumeachana aje. After nimespend yani nilikuwa nampea kitu anataka. Then hizo doza nilikuwa napata ndio nilikuwa nakata hiyo share nampea.
Okay.
The same kitu nataka kujua alianza kunicheza when na alikuwa ananicheza na nani na why, mbona hizo zote zika happen? Kwa nini sikuwa nampea?
Ah, mi kwanza kitu ya kwanza nikikujibu bro, mi niliona wale hata unajua walikucheza, si ndio? So kitu ningetaka hapa sana, mi kitu imefanya niwaite hapa, si mkosane, ni muelewane. Right madam, umesema wakati nimekuuliza hapo nyuma kidogo, umesema Mr. Here alikuwa anakupea do na mlikuwa mnashare. Na ukarudi ukasema Sophie ati afadhali huwa waliachana. So you feel good wakati huyu msee amelose kila kitu, ama?
Yeah.
Eti kumaanisha nini? After nimespend, si ndio?
Ah, bro, bro, bro.
No, after nimespend.
Usi. Hapa ni studio bro.
Huwezi niambia after nimespend uniambie tu tunaachana, eti you feel una feel nini after
Cheki, cheki, cheki. Zizi. Bro,
Kwani are
nimespend uniambie
bro.
you the first one to spend?
tumeachana? No, si nilikuwa na spend kwako.
Are you the first one?
Cheki.
Are you the first one?
Huwezi niambia eti so hapana, hapana, hapana.
Man, cheki, cheki, cheki. Hapa ni studio bro. Bro.
Udem anasema eti better sana nilikuwa nime lose Sophie. After nimespend kwake mi hakuna kitu nimegain. But then instead ya kugain niko na lose.
Ni sawa.
Nimelose hiyo dem, nimelose yeye, nimelose kufanya album, and then dem ananiambia eti sasa ana feel good how?
Ni sawa. Okay. Mrembo. I think uongei poa. Unaona? Ah, ni sawa, u feel anything. Chukua simu. Najua u feel anything. But ujue kitu naongea leo itakucost kesho. Sawa?
Yeah.
Be true, be real. Just be real tu, mwambie kila kitu. Sawa?
Sasa nimwambie nini?
Okay, ni sawa. Au mjali, si ndio?
Haizi niambia, acha nikuonyeshe venye ataniambia.
Ah, bro.
No, no, juu haizi niambia, acha nikuonyeshe venye ataniambia. Si amesema haizi niambia. Huyu nafaa ni mgonge ndo ani juu.
Ah, bro. Ah, huyu ni msichana bro, bro.
Sitaki kujua.
Unajua ni sawa.
Si aniambia alikuwa ananicheza na nani? Vitu ngapi nime lose?
Oh, okay, ni sawa. Cheki.
You know, as in like si bro, hakuna kuna kitu unaweza vumilia.
Wanaume ni kuvumilia bro.
Unajua kuna pain yenye huwezi ukahold. Then of course hata kama demo alikuwa ananipea do, ilikuwa ina sound too weird demo akikupea do, si unaelewa?
Nakuelewa bro. Yeah.
Lakini sasa tulikuwa tuna share hizo do na yeye, itakuwaje sasa nime lose huyo dem, sipati do, sijafanya vida, then after hizo madrama zote ananiambia nitaki au huyu inafaa ni mgonge huyu udem ako na mchezo, udem ako na mchezo huyu, si ndio?
Ah, bro. Ah, cheki, cheki. Cheki man. Cheki. Yeah.
Mwambie niambie sasa, mimi sitaki kujua, nataka niambie.
Du, hapana, hapana man. Zi.
Ai, udem anamaanisha ni eti ananiambia ni si nimespend.
Unaona kitu imefanya oh, ni sawa, ni sawa.
Na ataniambia alikuwa anacheza na nani?
Sawa basi.
Ya mwambie. Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Haya. Haya. Mwambie tu.
Si nilimwambia Geoffrey.
So udem anafanya z udem alikuwa ananicheza no.
Bro, bro, hapana. Cheki, cheki. Bana, bana, cheki. Cheki bro, bro, wacha. Tulia, tulia. Tulia.
Z
Ah, tulia, tulia. Tulia man, tulia. Tulia bana.
udem anamaanisha nini?
Ah, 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 ah.
Kuniambia nataka kujua alianza kunicheza when. Anamaanisha nini? Udem ananicheza nini na nimespend nime lose.
Bana mimi nakutetea hapa na unamwangalia vibaya. Eh? Su.
Si nimemwambia.
I'm losing everything. Z.
Ah, ah, ah.
Sasa ni kitu ananiambia.
Cheki, cheki bro.
Kuma
Tulia tu, tulia tu. Ona, ona. Kuwa mwanaume, cheki.
Z udem aje ni leo ataniambia alikuwa anacheza na nani?
Ah, bro, ukwe. Bro, cheki, cheki.
Hapana.
Ah,
Udem bro, ulikuwa mbona umekuwa ukinicheza huku?
bro, acha, cheki. Cheki bana.
Z
Ah, ona, ona, ona. Bana cheki. Ah, ah.
udem ananicheza, si ndio?
Usikie kwanza bro, sikia, sikia.
Amekula vitu zangu ngapi?
Sikia, sikia. Ona. Bro, bro.
Nimespend au maji kwako?
Please.
Bro, bado kwa studio bana.
Wachane na mimi.
Nimespend vitu mob kwa leo.
Ah, ah, ah. Cheki.
Leo ataniambia huwa ananicheza na nani? Bro, udem nimespend vitu mob.
Tuongee tu, ongea.
Z, nataka udem kuja hapa lakini unafeel aje na nimespend?
Bro, tulia, tulia kwanza. Ona. Tulia kwanza bro. Ah.
Wewe ndio unataka udem anamaanisha nini?
Ona, ona. Ona cheki.
Nimespend.
Sikia.
Ude adhi.
Ah.
Udem nimespend vitu mob kwake.
Sawa, sawa, ona, ona.
Then sijui anamaanisha nini? Nimespend vitu wewe udem.
Nisikize. Ah, ah.
Leo utaniambia kuja hapa.
Wachane na mimi.
Ona.
Unanicheza na nani?
Bro.
Leo utaniambia.
Nishakwambia.
Ona, ona man.
Leo
Wewe amka, amka uende. Amka uishie.
kuja hapa. Kaa hapa leo. Ulikuwa unanicheza na nani?
Ona, ona bro,
Umekuwa ukinicheza na nani?
Nishakwambia.
bro, ona.
Udem amekuwa akinicheza na nani? Asiende mwambie akuja hapa.
Ah. Bro, fungua mlango uende. Chukua simu, kuja. Chukua simu yako.
Udem ananicheza aje na niambie eti kuja hapa wewe.
Ah.
Udem anamaanisha nini? Nimespend vitu mob.
Bro, bro.
No. Udem nikana nipima huyu.
Bro, fanya. Ah, hujafanya poa.
Nimespend vitu ngapi kwake?
After amekula mali yangu na ananiambia ati hanitaki. Azi.
Bwana, mwanaume ni kujicontrol.
Hapana. Nimespend bro. Dungapi nilikuwa nampea? Mimi sijafanya video album. Udi mwenye ako Katari tuliachana sababu yake. Hiyo ndio nilikuwa nampea sha. Baada ya kuridhika na mimi, kumaanisha nini? Hiyo ndio kumaanisha nini?
Jua.
Zi.
Hapana man. Mimi nimekuita hapa muongee.
Hapana. Ude anabonga mbaya bro.
Zi ya amebonga mbaya unaona?
Si ndio?
Lakini at least
Ai. Hiyo kitu ina hurt.
zi ule ni mtu mwenye,
Azina ananiambia like haizi mind ka tumeachana huyo dem. After nimespend I'm losing. Hakuna kitu na gain at all. Means what? Hiyo kitu ina symbolize what? Ai. Hiyo bro nayo
but bro unajua kwanza wewe ni msanii.
kuna peni huwezi control.
Unaona? Zi sikia. Kitu inafanya nikushike na nikuelewe ni kwa sababu pia mimi nishaikuwa kwa hiyo situation. Sawa?
Lakini imekuwa hard.
Nikikupea story, zi mimi nikikupea story yangu saa hizi. Acha nikate hii kwanza. Unaona? Kidogo tu. Acha nikate hii kwanza. Hata sioni bwana. Bro, kitu naweza kuambia ni moja tu. Tafadhali. Wewe ni mwanaume. Wewe ni public figure. Sawa? And I know one thing. Kitu umefanya saa hizi si mbaya ukikuwa family man, kwa sababu maybe nakuelewa ile pain unapitia. But pia wewe Julie, chezea nani? Sophie. Unaona? In fact, mimi nishaikuwa kwa hiyo kiatu huko, but mimi at least naweza sema nilikuwa sure hakuna mtu mwenye nilikuwa nacheza. Unaona? I was clean. Nikapata mimi nachezwa na si kuongea. After nimefanya hivyo, after nimepata hivyo nimechezwa, for real nili feel hadi chupa ilikuwa hapo kando nikaona ndo uipo niko karibu, kwa sababu ile pain unapitia ndani bro, mimi ndo naweza kuelezea saa hizi. Sawa? Lakini haimaanishi ati upige mtu.
Zi, ude alikuwa anajua mimi nakati huyo dem. Si ni kitu alikuwa ana understand.
Najua. Sawa?
Then sasa after hizo madrama zote aliniambia ati ana feel too good after tumeachana na nimespend vitu mob. Mimi nime lose vitu zangu mob, ningekuwa na mashughuli zangu, miradi ngapi zangu zimesimama. So udem
Sijakataa bro, cheki, sijakataa. Kitu iko hapa ni swali moja nikuulize. Sophie anajua kama ulikuwa na huyu dem?
zi
Z. Ajeke kwa kiatu ya Sophie saa hizi. What if ni Sophie angekuja juu ulikuwa unamcheza na huyu dem mwingine.
of course. Lakini sasa ujue bro, mimi napenda huyu dem.
Alafu Z huyu unapenda huyu.
Mimi napenda huyu dem. Mimi sipendi Sophie. Mimi napenda Nora.
Uliambia Sophie?
Sikumwambia juu mimi ilikuwa just by the way.
Ah, kaupendi mtu unamwambia vizuri, madam sikupendi cause Sophie anafanya umaid, si ndio? Qatar, right?
Of course.
Right?
Yeah.
Unajua Kenya au mademu pitie huko? Unajua? Bro, wale mademu hata wanaweza repiwa na wadozi wao na hawawezi sema kitu. Unajua hivyo?
Of course, but sasa si unajua ilibidi juu sikuwa na do ningefanya. After all dem anataka matumizi, sina do ningefanya, then nataka kummaintain.
Jua kitu moja bro. Mimi naweza kuambia tu word moja, nini, one word. You are the loser. She's not the loser, you are.
How?
Why? Hautaki kujua ukweli. Sometimes man up, kuman up ni kusikiza kitu, kujua kujicontrol kama mwanaume. Unaona?
Of course, lakini unajua kuna peni huwezi control, una get? Juu dem anabonga shit, ananiambia ati sasa eti yeye hana haja na mimi. Mimi nilikuwa aizi bro, hii kitu ina hurt. Juu mimi kuna peni, unajua nimekuwa tu nikihold vitu mob. Si ati sionangi, but udem nimespend. Nini simfanyii?
Bro, kitu moja unafaa ujue.
Ai.
Kitu moja unafaa ujue ni huyu dem, kitu ya kwanza hajafikisha miaka. Hajafikisha miaka ya kugrow kama mwanamke. Huwezi muita mwanamke. She is still a girl. Ule ni dem mdogo sana. Sawa? Na kama mwanaume unafaa ujue hizo vitu zote na ujicontrol kuongea. Ukikuwa naye hapa karibu, akifanyiwa kitu fani, kitu ya ufala, unamwangalia tu na unameza mate unasema isa.
Lakini si bro itakuwa mazoea. Unajua the more una date mtu kumaanisha akili yake imekomaa.
So unaona, ulikuwa open kwake.
So I don't think,
Acha nikwambie, ulikuwa open kwake. But yake ichukulia the other way round.
lakini udem Ai, udemu anabonga shit. Azini anaweza je niambie ati tuachane?
Cheki. Cheki, cheki bro.
No.
Ndio huyu hapa namuona hapa kwa mlango.
So mi
Zi, cheki du hivi. Namuona hapa hivi akichungulia.
udemu mi nitamuumiza huyu.
Zi, namuona akichungulia hapa. Fanya hivi tu. Tulia tu. Sawa? Tulia tu kwa mwanaume. Tulia tu nimuite, tukae chini tu. Usivuruge. Sawa? Wewe msikize kwanza. Muulize swali baada ya swali. Jua ukweli. Sawa? Ukishajua ukweli, kama hakutaki wacha aende. Sawa?
After mi nataka nijibu kitu nitakuwa namuuliza. Si ati anabonga venye anataka.
Haya, haya. Kaa pale mwisho. Songa hapo mwisho. Songa hapo.
Unajua bro, ai, udemu huyu.
Yeah. Na utulie tu bro. Ujue hao watu ndio watu watakusubscribe. The way uta behave ndio itafanya wanini. Sawa? Sawa? Ujue unawahitaji. Haya, kidogo. Nora. Hebu kam. Hebu kam kiasi. Hebu kam kiasi. Na kicheki kitu utafanya, tafadhali tu. Muongeleshe tu poa, sawa? Muongeleshe tu poa.
I will try, but mbona ananipiga?
Azi, unaona nimesweat saa hizi juu ya hii story, tafadhali. Muongeleshe tu poa, make sure tu like tafadhali. Haya, bro, mimi sitaki vita. Mimi sitaki vita. Mimi sitaki vita.
Kwanza udemu huyu,
Sitaki vita. Kitu nataka hapa ni amani, sawa? Huku ni studio bro, na sipendi vita huku. Vita huko kwa barabara tuvurugane huko, lakini hapa amani kule. Sawa? Tafadhali ndugu yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, nimekuomba tafadhali, sitaki vita. Sawa, madam, toa hizi vitu. Toa hizi vitu please, toka tu IG. Tafadhali, eka simu mbali. Tafadhali, leta hapa. Haya. Kitu tunaongea hapa ni kitu serious. Is a life thing manze. Na nataka tu ukuwe serious. Ukijibu anything, jibu kama mtu uko na akili, unatumia akili yako. Huyu msee amejam. Ana imagine, okay, unajua wewe hauko kwa hiyo position ya kulose, ndio maana ufeel. Unaona? But jiweke kwa hiyo kiatu yake. Bonga tu vizuri. Kuongea vizuri haulipwi. Be true. Bro, here she is. Muongeleshe.
Okay, we, nataka uniambie saa ulianza kunicheza when? Then kitu gani ilifanya ukaanza kunicheza?
Good. Reason ya kucheza, si ndio?
Yeah.
Haya.
Hauna reason? Si unaona ana reason, ana reason.
Bro, mpe time, mpe time.
Ana reason, ana reason.
Mpe time. Unajua baba yako unajam haraka.
You see, ana reason. Una get, ana reason.
Chali yako anakuanga mtu wa kukasirika haraka.
Yeah.
Haya, ni sawa bro. Ni hivyo. Tulia tu. Tulia. Wewe ni Mkisii?
Of course.
Ah, wa. Nimekuelewa. Haya. Madam, tafadhali. Tafadhali. Be real. Ulimcheza kwa nini? Reason number 1 ya kumcheza.
Ona, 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 ona.
Bro.
Udemu kwanza anafaa nimfulie jako kwanza.
Bro.
Juu naona bado hataki kuni understand. Juu
Bro, mimi ndamwambia aende cause sasa kama una shughuli.
okay, mbona okay, mimi nataka nijibu saa anawaza nini, hiyo ni kitu ya kuthink.
But wacha afikirie.
Si yeye ndiye alimake hiyo decision then akona obvious akona hiyo answer juu si kitu ya kuanza kuwaza kama nimeuliza kitu different.
Mbona? Haya. Hebu mjibu.
Ulianza kunicheza when?
So unataka kujua nilianza kucheza lini ama nini?
Yeah, nataka kujua ulianza kunicheza when?
Good. Hivyo tu tuongee vizuri at least. Yeah. To flow.
Time yenye nilijuanga Sophie.
Okay.
Haya, wacha niulizie swali bro. As in siku yenye ulijuanga, time ulijuanga Sophie, sijakuelewa umemaanisha?
Mi nilionanga like okay, Sophie anamtumia kile kitu yenye anataka, maybe Sophie akirudi watarudiana na Sophie.
Umepigiwa hapa. Sis.
Unaona?
I think ni sister yake, sis Eva.
Nani anampigia huyo?
Unaweza mwambia tu na kama. Sini.
I will think later.
Sawa. Weka huku kando tafadhali. Unasikia? Haya. Ati ulimcheza juu, hebu elezea.
Juu niliona like okay, there is Sophie na Sophie maybe when she will come back wataanza kudate na Sophie. So I'll be the one left out.
Just a minute. A minute. Nini sikuwa nakupea?
Ungechukua simu tu umwambie.
Nini sikuwa nampea?
Ngoja tu bro. Acha achukue simu. Huyu ni sister yako na inaweza kuwa ni kitu urgent.
No, I'll pick later.
Uko sure?
Yeah.
Uko sure italeta shida?
Yeah.
Eh?
Mm-hmm.
Haya, sawa. Haina noma. Ama unaweza mtext. Unaweza mtext tu umwambie uko busy kiasi. Bro. Haya. Ali, okay, huyo ni kawaida ya madem bro. Unajua mademu anaonanga labda wewe unapenda huyu sana, labda huyu ndo anakugharamikia sana. Unaona?
Lakini si nilikuwa nampea. Hadi hiyo share nilikuwa nampea, nilikuwa na spend by the 10% nilikuwa nampea.
Haya. Mrembo.
Yeah.
Hapo ni ukweli at least. Anaongea ukweli, si ndio?
Yeah.
Anaongea ukweli. So the other day ulikuwa unadanganya ukisema hakupeangi do, right?
You see? Ana kitu ya kukujibu kumaanisha hata tena nimkaribie ni si ndio?
Zi, bro. Unajua vita isuluhishi kila kitu.
Nini ilifanya akanicheza? Mimi ndio kitu nataka kujua.
Haya. Hiyo ni ya kwanza, si ndio? Kuna reason nyingine? Reason number 2. Maybe.
I wasn't satisfied.
Au kimapenzi, kifedha, as in kuwa specific. Uko certified na nini? Ama mapenzi yangu haiko inakutosha? Maybe si nilikuwa na kupimia vitu zingine. Yeah, sasa ni issue na mapenzi, issue na do, ama ni issue na nini? Ama ulitaka twende mavacation, sijui what on what. Sasa unamaanisha nini? Aso unamaanisha nini sasa? Uko certified na nini?
Hukuwa satisfied na nini?
Kimapenzi.
Na mapenzi, sikia. Nini sikuwa nakupea? Nilikuwa na kukiss. Nataka nijibu, nilikuwa na kukiss.
Mm-hmm.
Then tulikuwa tuna date. Nilikuwa nakufanyia kila kitu, hizo features zote za mapenzi nilikuwa nakuonyesha.
Okay, unamuuliza
As in, okay, acha nimuulize, maybe aelewi. Do you think nilikuwa nakufaki unakuwa certified? Nataka nijibu maybe sasa unajua mtu akisema eti sikuwa certified na mapenzi yako, maybe kuna kitu ilikuwa, maybe nilikuwa na limit, nilikuwa nampimia, maybe leo kesho simpei ama nini. Sasa akuwe specific aseme by the Kidi alikuwa anani date leo ama mi ni yule msee one na chizi, aniambie nijue.
Ama Lakini we kama ni wamoja na unatoka, si unajijua?
Azi mi najielewa.
Haya.
Yeah.
Sema. Be frank kwa sababu I think tutamwambia hapa itafanya ukuwe free, si ndio?
Yeah.
Ni na hata kama hamtarudiana, the other girl utapata, utampatia hiyo kitu, right? Haya, mwambie tu. Be open. Unajua nimependa vile huyu msee ako open. Anaongea ukweli, anasema kama ni ana feel, una feel labda uli mate hakuwa anakupatia vizuri, hakuwa anajua kukuhug deeply vizuri, kiromeo, unaona?
Yeah.
Umwambie. Feel free.
Hauna reason, hauna reason ya kunicheza, hauna reason.
Bro. Mpe time, mpe time.
So ana reason. Sasa kumaanisha yeye ni mtu mwenye alikuwa anataka kunikula mimi vitu zangu, then ananiambia eti hauna reason madam.
Hapana. Bro. Okay, acha nikwambie kitu moja.
Do you mean hauna reason ya kuniambia ulikuwa unacheza nini, nilikuwa nafaa unicheze? Mimi ude nilikuwa nampea mapenzi, nini sikuwa nampea? Nini sikuwa nampea mwambie? Hadi nilikuwa na massage. Yeah, muulize akwambie.
We.
Hakuna kitu yenye sikuwa imfanyia.
So wewe ni Mr. Okay, sawa. Mr. Romantic amesema alikuwa anakupea almost everything. Mwambie tu kitu huko na ulikosa kwake ndo ukaenda nje, right?
Yeah.
Haya. Ulijua Sophie kama kwa majuu, right?
Yeah.
So naweza kutetea boy child hapa niseme hajai kucheza. Lakini bro unajua pia tu kuangalia simu yako. So sitaingilia sana hapo. Unaona? But nataka kujua hii side yako. Ni nini au ni nini hakupata ndugu yangu?
Mm. I can say
Tuko sawa?
Ude sasa nikuulize, hataki kunijibu, unaona?
Yeah.
Nimemuuliza swali namba 1, Bado hajaniambia.
But alikuwa anajibu. Alikuwa anajibu.
Okay, juu ana take time as in kitu yenye
Sikiza ndio huyo. Haya, sema.
I can say
Aha.
in bed sikuwa napata kitu yenye nilikuwa nataka exactly. So
Kwani okay, ulikuwa unataka nini?
as in bro, sasa kitu gani yenye hataki kusema?
Si sikia, sikia.
Kitu gani hiyo?
Ndio hiyo sasa anaenda kusema. Haya, kitu gani?